Akasema anakuja nyumbani kwake. He, ikabidi amkurupue Niki aondoke hapa, maana akimkuta hapa itakuwa ni soo kubwa. Yaani mchizi hataki kabisa Niki akutwe na mpenzi wake hapa. Noma sana unaambiwa. Niki ikabidi aulize, kwa nini niondoke? Sisi si marafiki? Hata hivyo nitafurahi nikikutana naye. Sylvin akagoma, hawezi kukutana na mpenzi wake hapa, anapaswa kuondoka tu. Unanifukuza kwenye nyumba yako kama kuku. Niki ikabidi ajiandae ili aondoke tu hapa, hana namna tena. Adina akaja kuomba msamaha kwa maneno mabaya ambayo alimwambia mchizi siku ile, akasema leo atafanya tendo hapa. Niki akaja kulalamika kishenzi namna ambavyo amefukuzwa kama nzi nyumbani kwa Sylvin, eti kwa sababu mpenzi wake anakuja tu. Melody akasema kwa namna anavyoona Sylvin anataka kufanya we mchepuko. Mimi mchepuko? Una kichaa? Niki akasema hajapenda tu namna ambavyo alifukuzwa nyumbani kwa Sylvin. Melody akahisi pengine jana wameshiriki na nilie. Niki akasema Sylvin sio kama wanaume wengine ambao wanawaza mapenzi tu, yupo na mimi kwa ajili ya company tu, hakuna chochote ambacho kinaendelea. Kama ni hivyo, kwa nini umekasirika sasa? Basi haupasi kukasirika. Melody, hebu nyamaza, maana hujui ninavyojisikia hapa. Melody anachojua ni kuwa Niki ameanza kumpenda Sylvin, lakini Niki hataki kabisa kusikia hicho kitu. Huku mchizi anajua leo atatumia muda mwingi sana na mpenzi wake, lakini pale pale Adina akapokea ujumbe wa kiofisi, ikabidi ampigie aliyetuma huo ujumbe hapa. Sasa kuna bidhaa zimepanda bei ghafla tu, kwa hiyo hakutaka wanunue kwenye hiyo kampuni. Aliongea na simu kwa muda mrefu sana unaambiwa. Muda huo Sylvin alikuwa anamsubiri arudi kitandani. Noma sana ise. Sasa Adina pale pale akampigia simu mzee wake, alikuwa anamuelezea kila kitu ambacho kinaendelea hapa, aliongea naye sana unaambiwa. Sasa kutokana na tabia za Adina ikabidi mchizi amtafute tena Niki, maana huyu ndo mtu ambaye anampa furaha zaidi kuliko mpenzi wake. Niki akasema hataki kuwa rafiki ambaye anakumbukwa akigombana na mpenzi wake tu. Kwa hiyo ndo uliumia hivyo, nahisi unadhani nimeumbwa kwa mawe. Mchizi ikabidi aombe msamaha tu hapa, akasema haitajirudia tena, siku zilizopita bila wewe zimekuwa mbaya sana kwangu, nikiwa na wewe nakuwa na furaha ya kweli, sitaki kuipoteza hii furaha. Nadhani unaongea hivi kwa sababu umegombana na mpenzi wako. Sylvin akasema nafikiri anipendi kama ninavyompenda mimi, anajali kazi kuliko chochote kile. Unajua mimi siwezi kumfanyia hivyo, samani Niki. Mchizi akauliza kama ana passport. Nadhani hujui unaongea na mtoto wa nani. Ninayo passport haya, niambie. Sylvin akaomba kama vipi waende Maldives. Niki akasema ni pazuri sana, lakini hataki kwenda huko. Hata hivyo ametoka Maldives miezi michache iliyopita. Noma sana ise. Kwa hiyo unataka kwenda wapi sasa? Niki akasema huyo kule kuna mtu anataka kwenda kuonana naye na nini. Mchizi akawa amekubali, akasema atamlipia kila kitu na muda pia ambao atautumia kwenda huko atamlipa. Niki aliposikia kulipwa tu pesa mkwanja akajiachia kabisa. Noma sana hii. Ha, chezea pesa wewe. Sylvin na Niki wakafikia kwenye hoteli kubwa kishenzi hapa huyo. Lengo ni kula bata tu. Noma sana manze. Ila Niki anajua kupendeza nyie, si mnamuona eh? Hebu mwangalieni kwenye simu zilizopita. Anajua kuvaa sana huyu bibie. Kutokana na ukimya wa Sylvin, Adina akaanza kupata mawazo hapa. Akawa anaulizia kama alikuja kumtafuta ofisini kwake na nini, lakini anaambiwa bado hajafika. Noma sana hii. Baada ya matanuzi mazito, washikaji wakarudi nyumbani. Sylvin huku mawazo yake ni kuhusu Niki tu. Anahisi anampenda ise. Huku Niki naye usingizi haupandi kabisa. Mawazo ni mengi mno. Mchizi akampigia simu Niki na nini, kila mmoja ameshindwa kulala kutokana na kuwa anamwaza mwenzake. Sylvin akamtaka kesho kama vipi aje nyumbani kwake. Niki naye akawa amekubali aise. Noma sana unaambiwa. Kesho yake asubuhi mshikaji akamshukuru sana Niki kwa kumpa furaha ya kweli na nini, akasema anajisikia amani sana mikononi mwake. Unamaanisha nini? Unaweza kuwa mpenzi wangu Niki? Unataka niwe mchepuko wako? Hapana, siwezi kuwa hivyo. Sijamaanisha hivyo. Mambo haendi kati yangu na mpenzi wangu. Siwezi kukuondoa akilini mwangu kabisa. Nahisi kukupenda. Unahisi nakupenda Niki? Ikajibu upande wa pili. Nakupenda pia. Sylvin, umenifanya kuwa na furaha. Hey, kumbe kila mmoja alikuwa anampenda mwenzake. Penzi jipya likazaliwa hapa mtu wangu. Ndugu wawili kwenye penzi la mwanaume mmoja unaambiwa. Noma sana hii. Leo Sylvin akamletea zawadi ya gari mpenzi wake. Niki alipoiona alifurahi kishenzi unaambiwa. Sasa nikwambie tu kwamba siku zote panapokupa furaha hakikisha unapatengeneza pakupe furaha zaidi. Adina akawa anampigia mchizi simu ili wakapate lunch, lakini mwana anakaza, anasema ana mipango yake tayari, kwa hiyo hawezi kuvuruga mipango yake kwa sababu ya Adina. Kumbe Sylvin ametoka na kipenzi cha roho yake bana. Sylvin akamuuliza kuhusu familia yake Niki. Niki akasema mzee wangu anataka niwe MD kwenye kampuni yake, lakini nimekataa. Kwa nini sasa? Kwa sababu nikikubali ataniendesha kama ambavyo anamwendesha dada yangu. Hata hivyo sijioni kwenye hilo eneo, nataka kuwa fashion model, ni ndoto yangu tangu nikiwa mtoto, lakini wazazi wangu wanahisi mamodo wote ni malaya. Sielewi kwa nini jamii inachukulia hivyo. Sylvin akasema Mr. Okeye ni rafiki yake tangu utotoni, kwa hiyo atamuunganisha naye hapa. Niki akasema imekuwa bahati sana, maana alikuwa anapambana kinoma ili kuonana na Mr. Okeye, lakini ilikuwa inashindikana mara zote. Kwa hiyo kirahisi tu anaenda kuonana naye hapa. Noma sana ise. Mapenzi ya Sylvin na Niki akazidi kuwa na furaha unaambiwa. Muda wote walikuwa na enjoy tu. Sasa leo kuna mtu akamwona anaingia. He, Macho mbele, alikuwa ni Adina bana, akapigwa na ganzi nzito. Nani aanze kuongea na nani aongee nini? Noma sana hii. Adina alilaumu sana ise, lakini Niki hakujua kama ni mwanaume wake huyu. Hapa nani mwenye makosa sasa eh? Kwenu nyinyi ambayo mnatazama, nani kakosea, Niki au Adina? Hebu tuambizane hapo. Adina akasema hajali kitu gani wamefanya, lakini lazima aachane na Sylvin tu. Ningejuaje kama Sylvin ni mwanaume wako? Haujawahi kunitajia hilo jina na yeye hajawahi kunitajia jina lako. Kila siku anaeleza mpenzi wangu vile, mpenzi wangu hivi. Ningejuaje kama ni wewe? Sasa umeshajua, fanya kitu sahihi. Niki akachoka kabisa, akasema nampenda Sylvin. Adina naye akasema vile vile. Adina akamtaka aachane kabisa na mpenzi wake. Noma sana hii. Niki akaacha kabisa kupokea simu za Sylvin. Roho inamuuma, lakini atafanya nini sasa? Hawezi kuendelea na mpenzi wa dada yake aisee. Mchizi akawa anaomba sana Viki apokee simu zake, lakini kimya kikawa kingi mno, maumivu ni makubwa moyoni. Huku Adina naye anampigia simu Sylvin hapokei. Ukisikia maisha ni mzunguko, ndo hii sasa. Yaani kuna mtu anateseka kwa ajili ya mtu mwingine na mtu mwingine tena anateseka kwa ajili ya huyu mtu ambaye anateseka kwa ajili ya mtu mwingine. Hii sasa iko mmeielewa eh? Wazee walipopata hizi taarifa walishangaa kinoma yani. Niki anawezaje kutembea na mpenzi wa dada yake? Niki akasema hakujua kama ni mpenzi wa Adina, maana hajawahi hata kulitaja jina lake wala kumtambulisha kwake. Mzee akamtaka Niki aachane na mchizi na nini tena kwa lazima kabisa. Kwa nini mimi ndo nisitisha haya mahusiano? Adina hajawahi kuyapa kipaumbele haya mahusiano. Niacheni mimi. Hebu nyamaza hata kwa sekunde moja, hauna hata aibu. Kwa nini uruhusu kitu kama hiki kitokee? Labda kama ungemjali kwa upendo mwingi, asingetafuta mwanamke mwingine wa kumtuliza. Bibi akawa ametembea ise, hii ilimchoma kinoma Adina. Kila mtu akamtaka Niki aachane na Sylvin, maana Adina amekuwa naye kwenye mahusiano kwa miaka 3 sasa. Hata shangazi pia alipopata hizi taarifa akawa anamuona Niki ndo mwenye makosa. Niki anacholalamika ni kuwa Adina hajawahi kumtambulisha kwa mpenzi wake. Shangazi akamtaka Niki aachane na Sylvin na nini, mnataka wote nimwache, hamjali hali yangu itakuwaje au namna gani nitaathirika kiakili. Najiuliza kwa nini mimi niko kwenye hii familia, maana kuna anayenijali hata mmoja. Mwisho akasema ataachana na Sylvin, akamruhusu Adina abaki na mpenzi wake aisee. Adina anahisi Niki yuko na Sylvin kwa sababu ya pesa, lakini Niki akasema anampenda kwa moyo wote Sylvin. Kila mtu yuko upande wako, hakuna mtu anayenisapoti mimi, na mtu mmoja aliyenikubali. Nyie watu mnataka nimwache, sasa unaweza kubaki naye Adina. Niki akawa amesepa. Baada ya muda kupita, Niki akakutana na Sylvin supermarket. Hakutaka kuongea naye kabisa, akamtaka atengeneze mahusiano yake tu na mpenzi wake, maana dada yake anampenda sana. Sylvin akauliza, unanipenda? Unampenda dada yangu pia, unataka nigombane na dada yangu kisa wewe? Ndio unachokitaka si ndio? Mchizi akasema yeye na Adina wameshaachana kitambo tu na wameachana muda mrefu mno, yani kashamtoa moyoni wake muda mrefu sana. Niki hakutaka kabisa maelezo zaidi kwa mchizi na nini, akawa amesepa hapa. Leo Adina akaja kuomba msamaha kwa Sylvin, akasema alipaswa kumchagua yeye, lakini akajikuta yuko biza na kazi za wazazi wake tu. Mchizi akasema ameshamalizana naye kitambo tu, maana alipuuza hisia zake muda mrefu sana, au kwa sababu ya dada yangu. Niki ni mtu mwema sana, nikiwa naye matatizo yangu anapotea, ni mwelewa, mtu mwema na mapenzi ya kweli. Kwa hiyo mimi sina vyote hivyo. Sylvin akasema we ni mtu mwema sana, lakini vipaumbele vyetu ni tofauti. Mimi ni binadamu, nahitaji upendo na mahitaji yangu pia. Nilikutana na Niki kipindi ambacho nakuhitaji zaidi wewe, ninampenda Niki. Adina akauliza, kwa hiyo ndio umemove on hivyo tu? Sylvin akasema yeye amesha move on kitambo tu. Adina amevunja mahusiano yake mwenyewe aise, kisa kupenda kazi za mzee wake. Noma sana hii. Adina aliporudi nyumbani akawakuta wazee wanaenjoy maisha hapa, penzi lele lelo naambiwa. Akasema amechoka kuwa kibaraka. Ona nyie mnaishi maisha mazuri tu, angalia mama unaenjoy na kipenzi chako, mimi nimempoteza mwanaume wa maisha yangu kisa hii familia. Familia kwanza Adina, kuliko furaha yangu. Nimekuwa mjinga mzee, unaniendesha kwenye kila kitu. Haya ni mahusiano yangu ya tatu yanavunjika, yote kwa sababu ya biashara zako tu. Mzee akasema kila kitu anachokimiliki ni kwa ajili yake na mdogo wake. Unachofanya leo ni kwa ajili yako, unatengeneza kesho yako nzuri. Adina hataki tena kuishi chini ya kivuli cha familia, hataki tena kuivunja furaha yake kwa ajili ya familia ise. Akaona Niki kumbe alikuwa sahihi kipindi kile kwenye hiki. Alikuwa anataka kujitafuta yeye mwenyewe bila kufanya kitu chochote cha familia. Kwa hiyo na yeye kuanzia sasa hataki kabisa kushiriki kitu cha familia, anaenda kujitafuta yeye mwenyewe. Mwisho Niki akafuata kila ambacho moyo wako nakitaka, akamfuata mwanaume ambaye anampenda kwa dhati na nini. Penzi jipya likazaliwa hapa mtu wangu, bila bugudha kabisa ise. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Love Me Twice. Mimi naitwa The Best Rio na hii ni Zurua TV. Nikwambie tu kwamba tamthilia.